Mambo vipi? I go by the name BUBO the Bad Presenter in town. Be unique, be official, that's it like nobody's business. Ebana, it's another day, it's another time. Tumepata nafasi tena kuendelea na kipindi chetu pendwa cha btrending, na leo tumepata nafasi ya kufika kwa mmoja wa comedian ambaye anafanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii, ambaye amekuja na idea yake ambayo ni kali sana pia. Tutapiga naye story mwanzo mwisho. Comedian wetu anaitwa LAXY TZ. Ebana Laxy, mambo vipi mzee?
Fresh kama kawa.
Kama kawaida mzee wangu, harakati zinasemaje?
Safi tu, niambie.
Naona kama kawaida, yani kwanza nikikuona hivi na nikiangalia kwenye zile clip zako napata ile enjoyment yenyewe live leo siku ya kupiga story na wewe.
Of course, kwa sababu si unajua tena watu wengine, unajua mara nyingi mtu akikuona anaona ah, kumbe ndo wewe, na vitu kama hivyo vinakuwa vingi. Kwa hiyo tunashukuru tu Mungu. Kwa hiyo tunafurahi kwa sababu mtu akikutana na wewe anajiuliza hivi ndo wewe, yani ukipita barabarani lazima mtu hivi ndo wewe, hivi ndo wewe. So unajua zile sura za kazi zinakuwaga za kazi, alafu sura za mtaani zinakuwaga hivyo yani. Kwa hiyo
Hivi kila ukiamka asubuhi kwanza Laxy woga unazingatia kitu gani kwanza kabla ya kutoka kabisa nyumbani na vitu vingine kuendelea?
chaji imeingia. Yaani simu yangu ina chaji 100%, sio 6%, ina 100. Hicho ndo cha kwanza.
Ndio kitu cha kwanza kabisa unaangalia kabla hata kupiga mswaki na vitu vingine.
Yaani sio hiyo kabla sijanyanyuka, yani na nani tu hivi naishika na ina 100, najua hapa uhakika.
Kwa hiyo baby yeye hata kumsalimia asubuhi hamna vitu kama hivyo.
Waga hajaamka, mimi naamka mapema, nalala kama saa 9 hivi, saa 9 sana sana ndo nalalaga, alafu naamka saa 12.
Sasa kazi nzuri sana. Eh bwana, kitu kilichotuleta leo hapa ni kuja kupiga story na wewe kuhusiana na idea nyingi ulizokuja nazo. Lakini before tujafanya vyote hivyo, nataka kwanza tuongelee biography yako ya Instagram. Instagram hapa nikireview kwenye simu yangu, umeandika kuna vitu ambavyo nimenote mimi viwili umeandika. Umeandika cha kwanza, ukweli katika lugha ya utani. Na hisi utatuelezea vizuri. Lakini pia umeandika hii inaitwa Lone Survivor. Tuanze na ukweli katika lugha ya utani. Ulikuwa unamaanisha nini mzee?
Ukweli kwa lugha ya utani, mimi sio mchekeshaji tu ile kwamba eti naleta jokes ambazo sometimes zinakuwa zionekani. Si yani mtu anafanya kitu kwa sijui kubashiri, sijui imagination wanaita. Yaani kwamba chukulia sijui Yesu, sijui angekuwa mgogo sijui ni no. Yaani mimi sifanyi hizo. Mimi nafanya vitu ambavyo true. Yaani nakuchana lakini nakuchekesha. Kwa hiyo ukiona kwamba bwana huyu jamaa kanichana kanilenga mimi hivyo, yaani nikikwambia kwamba usipige simu, yani kwamba sio kila wakati unapiga simu uko wapi uko wapi. Kama hela huna usiwe na wivu. Seriously kwamba ndio iko hivyo. Kama kweli hela huna wewe kausha wenzako wenye hela watumie, alafu utakuwa kibenteni hivyo. Kwa hiyo yani ndo maana ya ukweli kwa lugha ya utani. Mimi naongea vitu vya true, kwa hiyo hivyo.
Pia kwenye biography hapa yako ya Instagram umeandika neno moja inaitwa Lone Survivor. Tunataka kwanza tujue ulikuwa unamaanisha nini kwenye hili neno la Lone Survivor.
Unajua kwa sisi tulisoma soma, unajua mimi nimesomea sana PCB, nimesoma sana PCB na mimi sijasoma Bongo. Of course mimi nimesoma Harvard pale Marekani. Muda kidogo kitambo kitambo. Unajua mimi naye kibabu babangu, umeona nimesoma pale tu miaka miwili nikahamia Uingereza, Cambridge, nikatoka Cambridge, nikarudi tena Marekani, Oxford. Kwa hiyo ukizungumzia kama lone survivor ni mtu ambaye anapambana kwa manufaa yake. Umeona? Unaweza wakawa watu 100 kwa watu 200, lakini ni mtu ambaye anajiangalia yeye, na hata kama yani watu wapo wengi wanaweza wakamwangalia, lakini mwisho wa siku anapambana kwa ajili ya kwake yeye. Umeona? Kwa hiyo ni kwa sisi tuliosoma, unajua wasomi duniani tuko watatu tu. Kuna mama mmoja anaitwa Ohm's Law, ni mzaliwa wa China lakini ni raia wa Ujerumani, mwingine Isaac Newton, mwingine Laxy. Yaani dunia nzima tuko watatu. Kwa hiyo kizingatia vitu kama hivyo, kwa hiyo kuandika kwa Kiingereza pale, yaani mimi Kiswahili nimekuja kujua si kuanzia mwaka 2000 na ngapi, kuanzia mwaka 91 ndo nimeanza kujua Kiswahili, lakini nimekaa sana kule.
Nani amekufundisha Kiswahili?
Kiswahili bwana kanifundisha mama Chanja, anaitwa Manka. Ndo kanifundisha Kiswahili. Anaongea Kiswahili vizuri, kwa hiyo na mimi naona kidogo sasa hivi naelekea kuelekea elekea, japo sina nani sana, lakini Kiingereza ndo nimezoea sana, japo sipendi kuongea kwenye watu.
Sawa, Lone Survivor. Okay, lakini moja ya kitu kikubwa ambacho kimetufanya sasa tukufikie siku ya leo ni idea nzima sasa ya kitu ambacho unakifanya kwenye mitandao ya kijamii, especially Instagram. Instagram umekuja na clip zako ambazo zinawafurahisha wengi na tunaona reaction hata kwa baadhi ya masuperstars wengi, tunaona kina Baraka Mpenja, kina George Ambangile, watangazaji wengi sana wanapenda na wanavutiwa na kitu ambacho unakifanya. Tunataka tufahamu kwanza idea nzima ya hichi kitu ambacho umekuja nacho imetokea wapi kwanza, na ni lini ulianza kufanya mambo ya comedy ya mzee wangu?
Babangu, swala la comedy kitambo, lakini mimi nikwambie tu kila kitu hakuna mwalimu ambaye atakuja kufundisha fanya kitu fulani, still tu njia zako zinaumaje, hivyo ndo utajua kuanzia hapo. Yaani kwamba njia zako zitakavyokupeleka ndo utajua leo naamkia huku, kesho naamkia huku. Kwa hiyo mwisho wa siku hivyo, kwa hiyo tumeanza tu comedy, tunafanya comedy, tunashirikiana na watu mwisho wa siku, lakini unajua unajitafuta. Mtu unaweza ukakaa ukajitafuta hata miaka 20, miaka 30. It depend tu kwamba Mungu akakupangia ujitafute muda gani. Kwa hiyo kufikia katika hiyo issue ya kuedit clip, kuchanganya na clip za mpira, ile mimi nimeanza, mimi ndo wa kwanza kuanzisha, ila watu wamekuja kujua tuseme mwaka huu. Mimi nilifanya 2018, nimemuedit Diamond na nikachora ramani ile, nikaandika lile neno lake nyegezi ya nyimbo iliyofungiwa, nikaliandika pale, afu mwisho wa siku nikasema soma kwenye ramani yule mzee Graham Wanley. Mimi ndo nimeanza kuedit Bongo. Kwa hiyo kama kuna mtu anasema yeye ameanza, aje na clip zake. Lakini mimi nimeanza ile 2018 for the first time naona comment ya Diamond vimotomoto kwenye post. Sikulala, seriously. Kwa hiyo mwisho wa siku nilivyoitoa nikaja kuileta kwenye mpira huku watu wakawa na ndoi. Kwa hiyo mwisho wa siku ya si hivyo, yani kufanya kitu kizuri hakiwezi kunani, hakiwezi kubaki, lazima kiende.
Okay, lakini pia ukiangalia zile clip ambazo unazifanya zinaonekana ni clip ambazo unazishoot kama na simu yako ya mkononi kabisa, unashoot na una edit vizuri na kitu kinatoka na watu wanapenda. Haujawahi kukaa hata siku moja ya kuwaza kwamba labda nije na idea tena ya kushoot hivi vitu kwa kutumia kamera?
Mjini ni narudia nyuma kwenye kujitafuta. Yaani wewe jitafute, ujijue kwamba mimi ndo huyu. Ukishajua kwamba mimi ndo huyu, hata kama utakuja kutolewa nje kwamba pita njia hizi, utazitumia hizo njia, lakini zile njia ambazo umetoka nazo usiziache. Kwa maana kwamba mimi sishindwi kushuti na kamera. Kwani kamera shilingi ngapi? Mimi napiga matangazo makubwa. Kwa hiyo sishindwi kushuti na kamera. Lakini mimi natakiwa nikae wapi? Yaani mimi nakaa wapi watu wananijua umo. Kwa sababu unajua nikianza saizi kuanza kuchukua crew ya makamera kutoka sijui kufanyaje kufanyaje, lakini watu wanapenda mimi nikae ngo yangu ile pale ni dirishani. Alafu huwezi jua pale sometime nakuwaga niko na boxer tu, maskini ya Mungu. Na dirishani nakuwa nimekaa kitandani. Kwani nikiweka tu simu yangu hivi maneno yanapita tu fresh. Umeongea nini? Umefanya kitu gani? Ndio kitu cha msingi. Mimi ndo mchekeshaji peke yake Afrika Mashariki ninachekesha kwa muda mchache kuliko mchekeshaji mwingine. Hajazaliwa. Yaani mimi sekunde 6 7 nimemaliza clip yangu, mambo yameenda. Lakini mtu anachekesha dakika 20, no. Laxy ni Laxy. Bas, yani mmoja tu. Mamangu kasema azai. Kwa hiyo ndo nilikuwa mimi tu basi, akasema azai tena, nikamwambia sawa.
Sawa, bana Laxy, tukirudi pia hapo hapo kwenye hizo clip unazofanya na kila kitu. Unavyopost zile clip kwenye Instagram, reaction ya wasanii, ya reaction ya watangazaji, reaction ya watu wengi tu maarufu imekuwa kubwa sana kwenye page yako na watu wanaona na kitu kinaonekana kabisa. Wewe umeonaje hii kama fursa, na despite kuona kama fursa, umejipangaje kwa ajili ya kumaintain hii game yako na kitu unachokifanya?
Yaani mapokeo yani yanaangalia. Mimi nina target clip yangu na comments kwamba nimeiwekea ikifikia comments fulani hii imeenda. Ikifikia viewers fulani hii imeenda. Kwa hiyo nina target hizo. Kwa hiyo kile nikiona sio ziko, yani hizo target zinabadilika kila wiki. Yani kila wiki. Nasema kwa mfano sasa hivi nataka viewers 10,000. Na sio tu viewers 10,000 ikae wiki, no. Yani nataka viewers 10,000 masaa 6. Umeona viewers 10,000. Kuna muda nilikuwa nasema viewers 10,000 masaa 10. Kwa mfano sasa hivi nasema viewers 10,000 masaa 3 ndo target. Nikifika hapo nasema viewers 10,000 masaa 2. Umeona viewers 10,000, hizo ndo target zangu. Nikiona kitu hakijaenda hivyo, najua hichi kitu sio kizuri. Umeona? Lakini kwa kuwa nimekifanya mimi, still kuna mtu mwingine atakipenda. Kwa hiyo ni kuweka juhudi, kuweka nidhamu na kujituma tu kwenye kazi. Basi watu watakuja tu. Watu wanawazaga tu kwamba unapataje followers? Napenda kila siku wananiuliza hayo maswali. Unapataje followers? Sijui ni jamani, mimi sijaloga, mimi sijafanya, na post tu. Unajua hakuna uchawi, post clip konki. Na uweze kuposti ukatoka tu pup ukaposti konki. Lazima ujitafute. Hata ukijitafuta miaka 20 sio kesi. Weka nidhamu, weka juhudi, jitume, post.
Kitu kikubwa ambacho kinaonekana kwenye mitandao ya kijamii na inavyosemekana sana sana ni kwamba Laxy na kuna mmoja ya mchekeshaji anaitwa Uswege Mada. Yeye anafanyaga kitu unachokifanya hivyo hivyo, lakini anakuwa kama anawahoji wasanii kwenye nyimbo zao. Wewe unafanya kama unahoji watangazaji wa mpira kwenye akiwa anafanya kazi yao, umeona? Sasa tunataka tufahamu kwamba hii idea ya kwako wewe na Uswege mtaani inavyosemekana inafanana. Ni kweli kwanza inafanana au wewe unaweza ukaisemeaje?
Haifanani kwanza. Yaani mimi nishakwambia Laxy ni Laxy mzee. Yaani huyo mtu unayemtajia sio kwamba simjui. Mimi sio mnafiki bro. Namjua Uswege. Lakini mchukue tu Uswege afu tupite, afu uone. Yaani tupite tu popote hapa hata kwao. Afu ataitwa nani? Sio kwamba ajui, anajua. Lakini kwamba Laxy ni Laxy. Uswege ni Uswege. Uswege na ubora wake kwenye engo zake. Laxy ana ubora wake kwenye engo zake. Lakini ukisema kwamba mimi labda nilimkopi au yeye alinikopi, haijalishi, sizungumzie hapo. Na hata kwanza akisema nikopi mimi hawezi. Umeona? Sababu mimi situmii sijui nyimbo 6. Yaani hata nikisema natumia nyimbo naweza kutumia nyimbo, lakini siwezi kutumia nyimbo 5. Mimi naweza nikatumia clip moja ya mtu mmoja na ikaisha ikawa ni topic ambayo imeeleweka. Sijui kama umenielewa hapo. Kwa hiyo siwezi kuchukua eti nitafute neno fulani kwenye nyimbo fulani, nitafute neno no. Lakini hiyo ni engo yake, yeye amejiwekea, ni kitu kizuri kwake. Umeona? Siwezi kukataa. Lakini kwangu mimi najiona mimi ni bora zaidi kwa sababu mimi na uwezo wa kutumia nyimbo moja au maneno ya clip ya mtu moja na nikapata story ambayo ikaeleweka na ikachekesha. Yaani ndio maana nakwambia mimi niko tofauti na yeye.
Sawa. Kama unavyodai wewe uko tofauti na ni comedian unayefanya vizuri. So far kwenye page yako unaonekana ukifanya matangazo mengi, unaonekana ukifanya deals nyingi. Tunataka tufahamu kama haitakuwa vibaya, Laxy ni brand ambassador wa makampuni gani na kuna uhuru huo wa kufanya kazi kwenye page yako ya Instagram na vigezo vyake ni vipi?
Mimi ni nani, ni balozi wa Robi Sportswear. Yes, na wako wengi wanaonihitaji mpaka sasa hivi. Wako kama watatu nafikiri, hata kesho saa 4 hivi kuna mtu nitasaini naye mwingine. Japo nishaposti tangazo lake ila simtaji. Ila kesho nafikiri nitasaini dili nyingine. Lakini kwa sasa hivi signed ni Robi Sportswear, ndo ambaye nafanya naye kazi, ndo ambaye ananiweka mjini. Na mtu akihitaji mimi ni simple. Umeona? Yaani mimi si eti kwamba njoo DM nitakudanganya. No, mimi kuposti na kuposti kwa 20,000 kwa siku. Ukitaka tangazo la kuongea kawaida pia lina bei yake. Ni 200,000. Nitakuja kwako nitaongea. Ni bei ya tangazo, sio bei ya kuposti. Ukitaka tangazo la kuchanganya na clip za mpira ni 300,000. Sio kwamba eti nitakuja huyu nimwambie bei hiyo. No, hiyo bei ni permanent. Kwamba tangazo la kuongea nimefika ofisini kwako nimeongea 200,000. Hilo nimekupa tu tangazo. Ukitaka nikuposti kwa siku ni 20,000. Tangazo la kuedit na clip za mpira ni 300,000. Ni kwa mtu yoyote. Yes.
Okay. Pia Laxy, kwa kumalizia malizia sasa wakati tunamalizia interview yetu, so far game la comedy sasa hivi Tanzania inaonekana kidogo mwamko umekuwa mkubwa sana. Kwa upande wako sasa tunataka tujue wewe unaweza ukazungumziaje game la comedy hapa Tanzania na so far una plani gani kwenye game la comedy hapa Tanzania?
Mimi bwana plani mpaka sasa hivi mimi kwanza sinaga sijui malengo sijui nini. Mimi nikiamka tu nikisema leo nataka simu mpya, nataka simu mpya. Leo bwana nataka demu mpya, nataka demu mpya. Leo sio kuwakaga plani sijui nataka nijenge nyumba, sijui nataka gari. Yaani naonaga kama najijazia mavitu, vitu kichwa changu mimi kina ubongo mdogo sana kwa sababu yani sehemu hii ya kuwekea plani naona kwangu haipo. Kwa hiyo mimi naamka tu nasema kwamba mimi nataka nifanye hivi, nafanye hivi. Ya mimi nikiamka nasema kwamba hii sanaa, mimi nikwambie wachekeshaji wako wengi mjini. Na kila mtu anachekesha. Unajua kila mtu anachekesha kwa engo yake. Umeona, na kila mtu ana watu wake, kila mtu ana base yake. Si tu umejitengenezeaje status yako hivyo. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naona content zimekuwa chache. Umeona, ubunifu umepungua. Wachekeshaji wengi, mtu unajua kabisa huyu mtu anakuja anachekesha, unamuona kabisa huyu mtu anapendwa, lakini unajua huyu miezi 6 atoboi. Atapotea. Umeona? Kwa sababu mtu anafanya kitu unajua kabisa hichi kitu anachokifanya kuna mtu mwingine anaweza akafanya, na kibaya zaidi kwamba anaweza akafanya zaidi ya yeye alichofanya. Kwa hiyo ukijiona upo katika mazingira yale, toka, jihamishe. Umeona? Jihamishe, jitafutie engo nyingine, ishi. Kwa sababu kwanza ukibadilika mimi naona ni bora zaidi. Kwa mfano leo umefanya mpira, kesho umefanya taarifa habari, kesho kutwa umemfanyia mtu wa hivi, kesho kutwa umechukua tu mtu mtaani huko ukapita naye. Kwa hiyo inakuleta wewe sehemu fulani, kwa sababu sio kila mtu atapenda kitu ambacho unafanya kila siku. Ndio maana mimi leo naigiza, nafanya hivi. Hiyo ni mtazamo wangu, sio sheria, lakini ieleweke hivyo, sio kwamba ndio sheria mimi ndo mjuaji, no. Huo ni mtazamo wangu. Ila usikubali kuwa na kitu ambacho mtu mwingine anaweza akakifanya. Jitafute kwenye vitu ambavyo mtu wa kawaida afikirie, yaani mpaka ajiulize huyu boy akawaza nini? Hivyo yani.
Bana Laxy, asante sana kwa time yako. Tumepiga story vizuri, umeelaborate na hisi hata pia mashabiki zako watakuwa wameenjoy kwa kile ulichokiongelea. Yes.
Mashabiki zangu hawajanifollow.
Jamani, ugali unatafutwa kwa nguvu. Kuiba mimi siwezi kwa sababu mbio sina. Kupigana bwana mimi naweza kung'ata tu. Sasa tuheshimiane mjini. Naomba mnifollow YouTube @LAXYTZ, nendeni mkasubscribe pale. Nenda TikTok pale kanifollow LAXY TZ, njoo Instagram kanifollow LAXY TZ. Jamani, uzuri wa wizi mbio.
Na Facebook hauna Facebook?
Facebook nayo LAXY TZ hivyo hivyo. Mmoja tu. Mimi sijakwambia tu, mimi ndo mtu pekee ambaye TikTok nimefikisha followers likes milioni 1 bila followers laki. Hajawahi kutokea Bongo. Likes milioni 1 bila followers laki. Tanzania na Afrika Mashariki huyo mtu hayupo. Ni Laxy peke yake.
Bwana, huyo ndo LAXY TZ, mcheki huko Instagram na kila sehemu, aendelee kukufurahisha pia. Instagram, Facebook pamoja na Twitter tunapatikana kama BUBOrankTV. Usisahau kusubscribe our YouTube channel, pia tunapatikana kama BUBOrankTV. Lakini pia kwenye page yangu ya Instagram binafsi natumia kama bubo_official_tz. Pia pita pale, drop comment yako, nitakuwa napita nazo na nitazingatia vyote ambavyo utakuwa umenishauri. Behind the camera ni Director JP kutoka Creative Pixel Production. Wa follow pia Instagram, wanapatikana kama creativepixel.cp. Utakuwa umetisha sana kizazi. Next time tukutane. We out.